Bwana asifiwe. Sasa sisi tunaendelea, tumeanza na tunachokitazama hapa ni agenda muhimu za kuomba katika majira ya mwanzo wa mwaka. Tuko kwenye majira ya mwanzo wa mwaka, yanaisha mwezi wa tatu kwa maana ya robo nne za mwaka, na tumekubaliana kwamba katika wiki hii tangu tumeanza Jumapili juzi tumekuwa tukiangalia agenda mbili. Asubuhi tunaangalia moja kwa kifupi na mchana kwa kifupi, alafu jioni tunawekeza nguvu kwenye kuomba zaidi. Bwana asifiwe. Na moja ya agenda muhimu za kuomba sio tu hivi unavyoanza mwaka, lakini unapoanza jambo lolote, moja ya agenda ya muhimu kuiomba ni kuombea njia yako au njia utakayoitumia kulisukuma hilo jambo mpaka lifike mwisho. Ni biashara, ni kazi, ni ndoa. Ndio maana wataalamu wengine wanakuambia you have to set your principles. Tengeneza kanuni zako kwamba mimi nitatembea katika kanuni hizi. Sasa kibibilia pia kuna kanuni za kimungu za kuishi. Haleluya. Na tunapokuja kwenye ishu ya majira na nyakati, Mungu anapompa mtu fursa ya kuishi kwenye majira fulani ya kimaisha au kwenye msimu fulani, huwa amemwekea njia ya kupita ili aweze kumfanikisha. Na kesho tutaangalia hila za adui kwenye njia, namna ambavyo adui anaachilia hila zake. Biblia inasema kila wakati adui hatukosi kuzijua fikra zake. Fikra maana yake hila. Yaani yeye huwa shetani anafikiria nini. Ni muhimu kuzijua. Na ukishajua unajua, aha, kumbe hapa mimi napigwa. Unaacha hiyo, unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Na agenda ya pili muhimu ni kuombea akili yako. Akili utakayoitumia katika huo msimu. Mwanadamu aliyepuliziwa pumzi na Mungu amewekewa akili ndani yake. Tulisoma wale wa mchana kwamba imo roho ndani ya mtu na pumzi za Mwenyezi huwapa nini? Akili. Kwa Mungu alipopuliza puani pumzi ya mtu, moja ya content au component iliyoingia ndani ya mtu ilikuwa ni akili yake. Maandiko yanasema we have the mind of Christ. Tuna akili ya Kristo ambayo ni akili ya kimungu. Wewe kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kwa lugha nyingine ni kuumbwa kwa akili pia ya Mungu ndani yako. Wewe ni tofauti na wanyama, ni tofauti na vitu vingine. Wewe una akili ya kimungu kwa sababu una sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa ishu kubwa wewe sio kwamba huna akili, ila adui anashambulia nini? Akili yako. Kwa lugha ya kidaktari au kwa lugha ya kimwili, sio kwamba huna kinga ya mwili, lakini adui anashambulia, au virusi au wadudu wengine, magonjwa yanashambulia kinga ya mwili wako. Kwa hiyo unadhoofika kimwili. Wale wa mchana wanakumbuka tulizungumza jinsi ambavyo adui anashambulia akili ya mtu kupitia kwenye nafsi ya mtu. Nikasema kama vile ambavyo mwili wa mtu unakula chakula na kila chakula kina nutrients kwa maana ya vitamini zinazotakiwa kwa ajili ya kujenga, vingine kujenga mwili, vingine kulinda mwili, vingine kukuza mwili, wanajua watu wa nutrition. Na utakapokuwa umekosa moja ya vitamini muhimu katika mwili, utakuwa una udhoofu au una udhaifu. Unaweza ukawa sio mgonjwa, lakini una udhaifu fulani kwa sababu kuna a certain vitamin haipo ndani yako. Vile vile hata kiroho, akili Mungu alitengeneza ndani yako, lakini usipokuwa na tabia ya kuwa msomaji na msikilizaji wa neno, akili inafifia. Haleluya. Ni neno la Mungu ambalo linawasha taa ndani ya akili yako. Ni neno la Mungu ambalo linaifanya nafsi yako inakuwa na nguvu na uhai. Bwana asifiwe. Unamuona Daudi kila wakati anazungumza na nafsi yake kwenye vitabu vya Zaburi.
E nafsi yangu kwa nini kuinama? E nafsi yangu muhimidi Bwana, usisahau fadhili zake, akakuponya magonjwa yako yote. Anayehusisha nafsi. Lakini ndani ya nafsi kuna akili, kuna uelewa ndani yake. Paulo anafundisha kwamba kuna nafsi na ndani ya nafsi kuna akili. Na mtu aliyeshambuliwa akili yake, hata nafsi yake inakuwa dhaifu. Ukimwona mtu ni dhaifu wa nafsi, basi akili yake pia iko kwenye shida kidogo. Tunaelewa na watu wa Mungu. Kwa hiyo hivi viwili, akili na njia yako, ni vitu vinategemeana. Kwa nini? Akili inakupa macho ya kuona wapi upite, kuiona njia. Njia inaweza ikawa mbele yako, lakini akili yako ikawa imefunikwa. Biblia inasema akawafunulia akili zao wapate kuelewa nini? Maandiko. Kama aliwafunulia, maana yake kuna watu wanaweza wakafunikwa akili yao, lakini ipo. Haleluya. Tumeelewana watu wa Mungu. Kwa hiyo katika haya mambo mawili tukasema sasa tunaombeaje akili, tunaombeaje njia? Jana tukaanza kuomba, tulikuwa na agenda mbili, si mnakumbuka eh? Wale waliokuwepo jana jioni. Agenda ya kwanza tukaombea upako wa Roho Mtakatifu kukupa utulivu wa ndani. Akili yoyote ili iweze kufanya kazi inahitaji utulivu. Halo, Bwana asifiwe. Lakini unaweza ukawa na akili ila huna utulivu, ukashindwa kuiona njia. Maandiko yanasema Roho wa Bwana akatulia. Mungu anaiona dunia aliyoiumba ina ukiwa, utupu na giza limetanda juu ya vilindi vya maji. Lakini Biblia inasema Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi vya maji. Akatulia. Maana yake katikati ya giza utulivu unakupa njia ya kutokea. Kusudi la Mungu sio kupambana na giza na utupu na ukiwa. Kusudi la Mungu lilikuwa ni kuumba dunia. Kuiumba dunia ni pamoja na kuijaza dunia. Inapojaa automatically utupu unaondoka. Watu wanapokuwepo na vitu vinapokuwepo, ukiwa unaondoka. Lakini cha kwanza kabisa akasema iwe nuru. Nuru ikawa. Bwana asifiwe. Ili apate njia, aone njia. Kwa hiyo tukasema iko nguvu katika Roho Mtakatifu akiwa juu yako, akiwa ndani yako, ambayo itakusaidia sana uweze kuianza hii safari vizuri ya huu mwaka, na uweze kupata utulivu mwingi, na uweze kuona. Lakini Mungu anaposema uweze kusikia. Wapendwa, moja ya kitu kigumu sana kwa wanadamu sio kwamba Mungu aseme. Na Biblia inasema hivi, Mungu akaenda kwa Adam wakati wa jua kupunga, akapita kwenye bustani ya Eden na wakamsikia anapita. Mungu akazungumza na Adam. Wakati Mungu anazungumza na Adam, Adam alikuwa amefanya dhambi au alikuwa bado hajafanya dhambi? Mbona nasikia oh. Wakati Mungu amekuja bustanini, Adam alikuwa amefanya dhambi au alikuwa hajafanya dhambi? Alikuwa hajafanya. Sasa mbona wengine wanasema alikuwa hajafanya? Alikuwa ashafanya, ndio maana alimuuliza Adamu uko wapi? Si ndio? Kwa hiyo hata ukiwa katikati ya dhambi, Mungu anaongeaga na wewe. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo hata unapofanya dhambi usiseme kwa kweli mimi Mungu hanisikii. Biblia inasema anauficha uso wake, lakini hazibi masikio yake. Ndio maana ukitubu anakusikia na anakusamehe. Kwa hiyo kwa lugha hii, katika nyakati zote za mwanadamu na hali zote za mwanadamu, Mungu anaongea. Ishu wewe, mwangalie jirani yako, mwambie jirani, tatizo wewe. Yaani saa Mungu anasema una makorokoro balaa, yaani huna utulivu, umeshajiamulia njia zako. Mungu anakuita mwanzo huu wa mwaka, njoo mwanangu, usikilize neno, kuna kitu utapata kitakuvusha. Wewe uko bize, unakimbizana vibaya mno, umeshajichagulia njia yako, umeshajichagulia mahali pa kupita, tayari umeshaanza kulima mashamba. Kumbe Mungu anaona mwaka huu wewe hutakiwi kulima. Umeshaanza kujenga, Mungu anakuambia mwanangu, kabla ya kujenga hiyo hela, wewe unataka kujenga nyumba ya vyumba vitatu, mimi nataka ujenge ghorofa. Kwa hiyo hiyo hela kuna mahali nataka uiwekeze, lakini wewe ushaanza kuijengea sasa. Hem, tupungiane. Bwana asifiwe. Anasema njia zangu sio njia zenu, mawazo yangu sio. Kwa hiyo hiki ni cha muhimu ili uweze kutuliza akili yako na uweze kuiona njia. Utulivu. Na utulivu unapatikana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni Roho tu ambaye anaweza kuachilia utulivu ndani ya mtu. Unaelewana watu wa Mungu? Utulivu wenye usikivu ndani yake. Sio tu utulivu, utulivu wenye nini? Usikivu. Watu wengi sana wametulia, lakini kuna watu wametulia kwa sababu wamepigikaga mahali. Yaani hana roho wala nini, yeye kafumuliwa na maissues, katulia. Unaona, hey, jamani siku hizi anakuja kanisani, ana shida vibaya mno, katapeliwa. Hautakiwi kutulizwa hivyo. Wewe unatakiwa kutulizwa na Roho ili uweze kusikia. Maana hautakaa umetulia siku zote. Lazima kuna wakati utapambana na haya maisha. Lakini wakati wa utulivu upate maelekezo. Sio utulizwe na stress. Ukitulizwa na stress utakuwa na malalamiko, pressure, sukari, yani uko ndani kuna vitu vitakuwa vinajizalisha. Lakini utulivu katika Roho Mtakatifu una usikivu wake. Kwa tuliomba jana hilo ombi, wale waliokuwepo wanakumbuka, tukazama katika Roho wa Bwana, watu wakaanza kunena hapa, kuna kitu kinazaliwa huko ndani. Unapata utulivu huko ndani. Maana mwaka unapoanza kama hivi, nilisema kwenye ibada siku ya kwanza au ya pili, nimesema mwaka unapoanza kama hivi ni kama vile tu dunia inapoanza kuumbwa, kwa sababu hakuna mtu mwenyeji kwenye huu mwaka, kila mtu ni mgeni. Kwa hiyo ni mwaka mpya na kuna vitu vipya vinatakiwa kuumbwa. Na wewe uliye na sura na mfano wa Mungu, wewe ndio unakamilisha process ya uumbaji ya Mungu. Kuna vitu Mungu aliviumba naturally, lakini kuna vitu ambavyo sisi tunatakiwa kuvitengeneza duniani. Kwa hiyo mwaka hadi mwaka Mungu anaachiliaga neema ndani ya mtu aweze kutengeneza vitu vipya, mawazo mapya, akili mpya, mbinu mpya, ndani ya mtu. Kwa hiyo wakati unapoanza hivi, kwa vyovyote kuna giza, ukiwa, utupu, kuna mapambano hapa mwanzoni. Ndio maana wengine wakasema mwanzo mgumu. Mwanzo ni mgumu ukiwa umeanza mwenyewe, lakini kama unaanza na Mungu, Mungu anakupa hatua mahali pa kukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukianza kama hivi, ni muhimu sana upate nini? Utulivu, ili ujue nitapita njia gani. Tukaombea hiyo, si mnakumbuka? Tukaomba na agenda ya pili. Narudia kwa mara ya mwisho, nyie ambao mjaja jana mtalipia hela ya tuition. Bwana asifiwe. Agenda ya pili ya jana nikakwambia kuna njia ambazo umeshaamua kuzipita, kuna mawazo ambayo umeshayakubali, lakini pengine hizo njia sio za Mungu, ni za kwako. Anaposema njia zangu sio njia zenu, maana yake kuna njia zetu sisi ambazo huwa tunazitumiaga. Halo. Kwa nikakwambia ni muhimu kuomba toba kwa sababu hii tayari ni February. Tayari Valentine inaisha leo tarehe 14, yaani tayari mwaka umeondoka huo. Sawa? Kwa hiyo kwa vyovyote vile kuna vihatua fulani umeanza kuvichukua. Mwangalie jirani yako. Mwambie jirani, kwa vyovyote vile kuna mawazo fulani umeanza kuyatekeleza. Swala una uhakika ni ya Mungu? Kwa ukiingia kwenye maombi kama hii, sifa ya mnyenyekevu yoyote duniani ni kuona kwamba mimi sifai bila Mungu, na kama kuna chochote nimekianzisha, kama sina uhakika ni cha Mungu, katika hali ya unyenyekevu, narudi kwanza kwa Mungu. Ndio maana tunaweka hilo neno kama sio njia ya Mungu. Kwa nini? Mungu huwapa mema neema wanyenyekevu. Kwa hiyo katika unyenyekevu, kama kuna vitu ulivianzisha, lazima uvirudishe tena. Ni kama vile unajiskani kwa upya kwamba is it right, kweli kweli nilianza na Mungu hapa? Wengine Mungu alitaka mwaka huu mtoe sadaka ya malimbuko. Unajua malimbuko eh?
Yaani ule mshahara wa kwanza wa mwaka huu utakiwa utoe. Faida ya kwanza ya Januari utakiwa uitoe. Hebu mwangalie jirani yako. Mwambie umebaki na receipt ya international school. Pengine ndio ilikuwa njia yako ya kuinuliwa kwa haraka mwaka huu, lakini umeshakula. Umekula. Unajua ugomvi wa Mungu juu ya mzaliwa wake wa kwanza? Yaani ugomvi wa Mungu anapotaka kumdai mzaliwa wake wa kwanza, kasome habari ya Misri kilichotokea. Akitaka kudai cha kwake cha kwanza, anaua cha kwako cha kwanza. Alipokuwa anamdai Israeli wa kwake wa kwanza, akaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, kwa sababu alijua kilichowafunga hawa ni nafasi ya mzaliwa wangu, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Ili nimfungue lazima niue wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo tumshukuru Mungu tu kwamba kuna rehema na neema. Otherwise, kama Mungu angetudai mzaliwa wake wa kwanza ambaye anaitwa limbuko lake la kwanza la mwaka huu, maana yake ile faida yako nzuri ambayo utakuwa umeipenda sana, siku moja ataichukuaga tu, wewe hujui ameichukuaje chukuaje. Ni kwa sababu kuna neema na rehema. Sasa pia usijifiche kwenye kichaka cha rehema. Mwangalie jirani yako. Mwambie follow the principles. Usijifiche kwenye kichaka cha neema. Ni kweli tunaishi kwa neema, lakini mind you, neema ya kwanza na mtu wa kwanza aliyepewa neema alienda kujishughulisha. Neema inakuvuta ufanye kazi zaidi. Neema inakuvuta ufuate kanuni za kimungu. Mungu, Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa nani? Pa Mungu. Alafu akamsikiliza Mungu anasemaje? Nenda katafute, hiyo safina itakuwa na urefu mikono 50, mikono 40. Akasikiliza maelekezo ya Mungu. Alafu akaenda kujenga. Kwanza ilikuwa ni jambo gumu sana, kwa sababu wale wanadamu walioko kwenye ile nchi walikuwa wameshavurugwa. Unawaaminishaje kwamba kuna kitu kama hicho? Unamuhubiriaje mbuzi kwamba tuingie kwenye safina wakati ameshamuona simba kaingia pale? Lazima alikuwa na bidii kubwa baada ya kuipata neema. Kwa hiyo walokole na wapendwa wote tunaoamini katika neema, tunaposema ni neema tu, tujue neema inatubidiisha kufanya kazi zaidi. Usikae unasema ni neema, unajua tunaishi kwa neema, tumtumisha nini? Kwa neema tu, ni neema, haya yote ni neema. Ndio. Kwa ajili ya hiyo neema inakufanya uombe sana. Usiitegemee neema ukasema ni neema tu Bwana, mimi yani sikufanya lolote. Sawa, neema imekufungulia mlango wa kujua kwamba unatakiwa kuomba. Ndio maana Yesu mwenyewe ambaye ndio neema ya kwanza katika msimu huu kwa maana ya Agano Jipya, anakuja Yesu mwenyewe. Hebu sema Yesu mwenyewe anasema ombeni, na yeye mwenyewe kaomba, lakini yeye ndio mtoa neema. Angelala tu na kufanya miujiza yote, lakini anaomba. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaa, bisheni nanyi mtaa. Wengi wanatafuta sana, wanaomba kidogo. Haya ni mafiga matatu, mmoja likiwa dogo, maji hayachemki, yatamwagika. Na figa la kuomba, la kutafuta na la kubisha. Kubisha maana yake kuna milango inatakiwa ifunguke. Yesu anakuja ulimwenguni, inueni vichwa vyenu enyi malango, tubuni. Sio kama mnanielewa eh? Sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Najaribu kukueleza haya yote ili ujue tuko kwenye majira ya mwanzo ya mwaka na kuna vitu ya kupasa kujibidiisha kuvifanya. Haleluya. Kwa hiyo fanya toba. Narudi kwenye pointi yangu.
juu ya njia ulizoamua kuzipita, juu ya mipango uliyoamua kuitekeleza, ikiwa ukufanya na Mungu. Kama ulianza na Mungu na Mungu akakupa kufanya ukafanya, well and good. Lakini hiyo agenda ni ya muhimu kuomba. Agenda ya tatu ya leo, andika, alafu tunaingia kuomba, sawa eh? Zungumza agenda ya tatu na nne. Agenda ya tatu ya leo ni kuyaombea macho. Sema macho. Ombea macho na masikio ya rohoni, upate kusikia na kuona njia mbele yako. Ombea macho na masikio ya rohoni, upate kusikia na kuona njia iliyoko mbele yako. Bwana asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Mathayo 7:14 na ile Waefeso 1:18. Nataka tu tusome hapo kwa haraka alafu nizungumze tuombe. Mathayo 7:14 nasema, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo wapi? Uzimani. Nao waendeao ni wangapi? Nilizungumza hiyo jana, subiri tu kidogo. Lakini ile Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 nasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe. Sasa issue hapa sio kutiwa nuru. Yakishatiwa nuru nini kinatokea? One, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Yaani matumaini ya kuendelea kumwamini Mungu kuishi kwenye mwaka huu yanategemea na nuru ya macho yako. Mmenielewa watu wa Mungu? Si tunaishi kwa matumaini eh? Ili uendelee kuwa na matumaini lazima uwe na macho. Biblia inasema hivi, Ibrahim akiona ahadi, akifanya nini? Akiona, hakusita kuamini. Imani ni tofauti na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Matumaini, tumaini. Hebu sema tumaini. Kiingereza tumaini ni nini? Na imani. Simona pia hata maneno yenyewe yanatofautiana. Hope for faith katika kitu fulani. Unaweza ukaamini lakini ukawa huna matumaini. Watu wengi sana wanaamini lakini hawana matumaini. Nitakupa mfano. Kwa mfano, unaweza ukamwona mtu anakuja kuomba hapa leo. Tunaomba, anasema mtumishi, maombi ya leo yalikuwa mazuri, yaani nimeomba mpaka najisikia raha mtumishi. Akitoka hapo nje bado anaendelea kulia, yaani huyu Mungu sijui atanijibu lini. Huyu mtu ana imani wakati wa kuomba, ila ndani yake tumaini. Hebu tupungiane. Bwana asifiwe. Umeshawahi kuona mwanamke ambaye amenyanyasika kwenye ndoa yake kwa kiwango ambacho tumaini limepotea, lakini kanisani hakosi, maombi hakosi, ila akitoka anamsema vibaya mume wake ambaye amemwombea. Huyu mtu ana imani katika Mungu, lakini hana tumaini tena. Hebu tupungiane tena. Bwana asifiwe. Umeshawahi kumuona mtu ambaye anaiombea biashara haiendi vizuri, halafu anaomba anasema, kweli mtumishi, kesho naenda kufungua biashara, kwa kweli naamini kabisa Mungu atanifanyia. Ila akiwa njiani anasema hivi, wateja watakuja kweli kesho jamani? Sawa. Kwa hiyo macho ya rohoni hayakupi imani, yanakupa tumaini. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Masikio yatakupa imani, kwa sababu imani huja kwa kuu. Macho yatakupa tumaini. Sasa lazima yawe ya rohoni.
Kwa sababu macho ya rohoni yatakuonyesha kinachokuja. Imani hainaga macho ya kuona unakoelekea. Imani inakuambia tu itakuwa, itakuwaje kwaje hujui. Tumaini linakufungulia macho kwamba ile pale. Si kama imeeleweka hiyo shule ndogo. Wakristo na wapendwa wengi tulioko makanisani tunahitaji kupata matumaini. Imani tunayo, ndio maana tuko kanisani. Kwa nini imani yetu haina ushindi? Ni kwa sababu tumaini limepotea ndani. Watu hawa wananinena kwa midomo yao, lakini mioyo yao. Imani inakaa kwenye nafsi ya mtu ili kuendelea kumfanya aendelee kuomba, lakini tumaini lina settle pale kwenye moyo na kumuonyesha mtu kitu ambacho hakutarajia, ni hasi, naamini na nina matumaini. Anaambiwa hospitali, wewe huu ugonjwa jinsi ulivyokula mwili wako, wewe kwa kweli sijui kama utaishi. Namwamini Bwana, ila huku ndani moyo ti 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 ti, ndio nakufa hivi, ila mdomoni anasema na anakuja kuomba. Huyu mtu ili umsaidie awe na ukamilifu katika utulivu wake, lazima apate kitu kinaitwa tumaini. Tumaini ni matokeo ya macho yako kutiwa nuru. Hebu tupungiane. Kwa hiyo faida mojawapo ya kuombea macho yako ya rohoni ni kupata tumaini. Imani unayo, ndio maana uko hapa mpendwa. Ndio maana nikisema tuombe unaomba, kwa sababu tayari una imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ombea macho na masikio ya wapi? Masikio yako yakikaa sawa, kila wakati utakuwa unasikia na imani yako inaendelea kushikilia kama unaamini. Na macho yako yakifunguliwa unaona. Lakini kwenye kufunguliwa macho, faida nyingine unaweza ukaona pia na utajiri mkubwa sana wa kimungu kuliko huu mdogo unaouona. Unajua, ukisema utajiri unaotajwa hapo kibibilia, hazungumzi utajiri wa kuwa na fedha na mali. Utajiri unaozungumzwa hapo ambao unauona kwa macho ni utajiri wa kuona ukuu wa Mungu, ukubwa wa Mungu katika kuyafanya mambo yote, haijalishi ni ya aina gani. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Narudia tena hiyo pointi ikusaidie. Hatuzungumzi tu macho ya rohoni, utajiri kwa ajili ya vitu hivi tunavyoviona, si magari, hivi vipo. Kuna kitu kinaitwa utajiri kwamba nyumbani mwa baba yangu kuna vitu vingi kwa kiwango ambacho naweza kupata ninavyotaka kuvipata na ambavyo baba anataka nivipate, lakini mimi sijui kama nataka kuvipata. Plenty of them, utajiri ulioko ndani ya Mungu, zaidi ya ninavyoomba, zaidi ya ninavyowaza. Wapendwa, utajiri wa kimungu una vitu vingi zaidi ya vile ambavyo sisi tunatamani kuvipata. Kwanza, kwa taarifa yako, unapoanza mwaka kama huu, usianze kujipangia unataka nini kwanza, kwa sababu kuna vingine wewe unafikiri unavitaka sana mwaka huu, lakini Mungu anataka kukupa ambavyo wewe hujui kama unavitaka, ila hivyo ndio unavyotakiwa kuwa navyo. Yaani Mungu anajua. Mimi nataka kuiweka imani yako kwa Mungu kwamba Mungu anajua katika 2023 mwanangu huyu anahitaji nini ili awe na utulivu. Kwa nini haturidhiki duniani? Na watu wengi sana wanapata vitu bado wana malalamiko na nini? Kwa sababu wengi wanaomba, akishaomba anachokipata anapewa, kwa sababu Biblia inasema ambaye hupewa, si ndio? Kama sio baya Mungu anaweza akakupa. Kuna wakati Mungu aliwapa watu mfalme kwa hasira yake, yaani kwa sababu wameomba wape, si wameomba wape. Yaani mtoto akililia wembe si yaani umepewa yani. Lakini na kubadilisha mawazo kwamba ni muhimu kumuomba Mungu unavyotakiwa kuwa navyo, kwa sababu akikupa unavyotaka wewe, kama sio unavyotakiwa kuwa navyo, madhara yake hautakaa uridhike. Imeeleweka hiyo? Hiyo ya ndani hiyo. Bwana asifiwe. Hiyo ni ya ndani, sio ya kuomba kipendwa juu juu.
Hiyo ni hatua nyingine ya maombi, kwamba Mungu, sikia, kweli natamani kubadilisha gari mwaka huu, kweli Mungu natamani sasa haya mambo ya kuendelea kubanana kwenye vifodi, Mungu sawa, lakini Mungu kuna vizuri zaidi unavyotaka kunipa vya mwaka huu. Basi kitangulie kile unachotaka kunipa kabla ya kile ambacho mimi. Si amesema nayejua mawazo ninayowazia ninyi. Yani I know, najua mnachotakiwa kupata nyinyi. Tatizo nyinyi mnajifanya mnajua zaidi kuliko mimi Mungu niliyewaweka duniani. Jamani, duniani hujajiweka, umewekwa. Na aliyekuweka ndo anajua unatakiwa kupata nini ulipowekwa. Aliyekuajiri kwa lugha ya ofisini, yeye ndio anataka utekeleze. Duniani tumewekwa. Biblia inasema ni wasafiri wapitaji. Hapa duniani sio makazi yetu. Kwa Mungu anajua katika maisha haya tunayoishi hapa duniani, wewe mpaka itakapofika mwisho wako wa kuishi hapa duniani, you are expected end. Kule Kiswahili wanasema mwisho uliofanya nini? Kuwapa tumaini katika siku zenu za nini? Lakini Kiingereza ndio kinaongea vizuri kwamba mwishoni sio tumaini tu siku zako za mwisho. Siku zangu za mwisho zipi? Matarajio, expected, kwamba mbinguni walivyokuleta hapa, ufalme wa Mungu. Biblia inapozungumza juu ya mifano mbalimbali, ufalme wa Mungu umefanana na ufalme wa Mungu umefanana na, moja ya kitu kinachozungumza juu ya ufalme wa Mungu ni kukuonyesha kwamba wewe maisha yako yanaratibiwa na ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Ndio maana tunasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo wewe hukuletwa hapa kutimiza ya kwako au unayoyakuta duniani, umeletwa kutimiza kama mapenzi yanavyotakiwa kutimizwa wapi? Angalia jirani yako, mwambie jirani, unahitaji uhusiano mzuri na mbingu, la sivyo utafeli ndugu yangu. Mwangalie, mwambie utafeli. Nyanyua mkono wako kwa Bwana, sema kwa jina la Yesu, mwaka huu kama ilivyo kwenye ufalme wa Baba ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, kama ilivyokusudiwa katika ufalme wa Baba aliyeniweka duniani katika mwaka huu, aliyechagua mimi niishi tena kwenye huu mwaka, ndivyo itakavyokuwa. Shetani sikia, na mapepo yako, nakupa taarifa, mimi hapa sio wa ufalme huu wa giza na wa huku duniani. Mimi hapa ni wa ufalme wa Baba, nitaishi kama ufalme wa Baba ulivyokusudia. Sitayafuata matakwa ya ufalme mwingine, nitaenenda sawasawa na Baba alivyokusudia. Kwa jina la Yesu sema amen. Na iwe kwako kama ulivyoomba. Kwa hiyo ni muhimu kuombea macho na nini. Haya, simama tuombe. Si nimekuambia tumekuja kuomba tu. Haya mengine yanajitokeza huko katikati. Umepata nguvu ya kuomba? Umepata imani ya kuomba? Haya, simama tuombe. Tunaombea nini? Na nini? Ya wapi? Sio hayo hapo. Hayo hapo yanasikia vizuri kweli kweli. Yanasikia na mpaka yanapitiliza. Hapa tunaombea kitu cha wapi? Mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, kama utafanikiwa kusikia exactly anachokitaka Mungu, mimi nakwambia mwaka huu wekeza nguvu kubwa sana kutaka kusikia. Sio mara zote utamsikia Mungu akikwambia, mwanangu, usiendeshe, usisafiri hiyo njia ya Dodoma, usipite hiyo njia, usipitie ya Babati, pitia ya Singida. Sio mara zote, ila huku ndani masikio yako yakiwa active na macho yako yakiwa active, hautabishana. Utapata tu kwamba Leo natoka saa 2, sitoki saa 1. Kumbe njiani watu wote waliotoka saa 1 wamefika ofisini saa 4. Kwa nini ukakae njiani wakati una kwako? Nimekupa tu mfano. Omba na nisikilize. Watu hawafuati unachowaambia njoo mkifuate. Watu wanafuata wanachokiona kwako. So invest more kwenye kutengeneza cha wewe. Kwa lugha nyepesi, wekeza nguvu kubwa kujitengeneza wewe ili wewe uwe potential, utafutwe usitafute. Watu pamoja na kwamba kuna wauza mandazi wengi jijini Arusha, watu wasafiri kutoka hapa mpaka Sanawari kutafuta mandazi ya Mama Debo. Umenielewa eh? Watu waende Kisongo, sijui uko wapi, sijui uko Mrombo, waseme jamani, kuna dada mmoja anasaliji pale evening glory pale, kuna dada mmoja jamani, mimi naenda kule, kuna nini? Yule nikimsikiliza tu yule dada mimi najua nimevuka. Wakutafuta. Kwa hiyo tengeneza huku ndani, yani wewe ukoje? Yani kwa nini watu, yani hakuna kitu kipya duniani utakifanya. Vitu vingi vipo vimeshafanya, ila cha kwako ili kiwe bora zaidi lazima huku ndani ujitengeneze wewe, ili utoe piwa kinachotakiwa kwako. Nawaambiaga hata waimbaji na kwenye kwaya hizi, naambia kwaya nyingi wanapambana sana, mazoezi mazoezi, sawa. Yaani wewe piga mazoezi usiku kucha kuanzia asubuhi mpaka jioni, piga wiki nzima, nenda kafanye matamasha. Lakini impact ya kimungu katika uimbaji inategemeana na investment ya waimbaji ndani. Yaani wewe unaimba una nini huku ndani? Unafanya mazoezi wewe, lakini huku ndani una mavinyongo na watu, una makorokoro yamekaa huku. Inakuwa tu ni sauti ya kawaida. Watu wanasema, oh jamani, wanaimba vizuri, matatu nayo ni chwa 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 imetoka. Hebu jaribuni kutengeneza huku ndani, kama kuna waimbaji mko hapa, jaribuni kutengeneza afya yenu ya nafsi zenu, macho yenu, masikio yenu. Mungu awasikilizishe nyimbo ambazo mkiziimba hata mtu aliyekuja na hangover ya ulevi kakaa kule mwisho Jumapili ashtuke. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja
Kwako,
unifanye mimi.
unifanye kama upendavyo.
Kumbuka ni maombi yako. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
unifanye mimi.
unifanye kama upendavyo.
Mwambie tena Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninakuja kwako,
unifanye mimi,
unifanye kama upendavyo.
nifungue,
Nifungue, nifungue, unifanye kama upendavyo.
nifinyange,
Nifinyange,
nifinyange Bwana, nifinyange Bwana, unifanye mimi,
unifanye
Nifungue Bwana,
Unifanye kama upendavyo.
niwezeshe,
Niwezeshe,
niwezeshe Bwana, unifanye mimi. Sema tena, niwezeshe, niwezeshe kuona, niwezeshe kusikia, niwezeshe kuona, niwezeshe kusikia, unifanye Bwana.
unifanye kama upendavyo.
Sema Bwana Yesu, sema e Mungu Baba, uliniumba na masikio na macho ya ndani, bila shaka ulikusudia mimi mwanao niweze kuona, niweze kusikia, lakini leo hii hali yangu ya maisha ni ya kubahatisha.
Bila shaka ulikusudia mimi mwanao niweze kuona, niweze kusikia, lakini leo hii hali yangu ya maisha ni ya kubahatisha.
Vitu vingi ya Bwana sijasikia sawasawa, vitu vingi ya Bwana sijaona sawasawa.
Sijaona sawa.
Jioni hii ya leo naibeba damu yako, ile damu ya thamani, ile damu ya rehema, ile damu ya huruma, naibeba jioni ya leo.
Jioni ya leo naibeba damu ya ile damu ya ile damu ya naibeba jioni
Naiachilia damu yako Yesu kwenye masikio yangu ya ndani, kwenye macho yangu ya ndani, nipate kusikia, nipate kuona, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
ya nipate kuona kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, the blood of Jesus.
Fanya kwa imani, shika masikio na macho kwa imani. Sema naibeba damu ya Yesu, naibeba damu ya Yesu, naiachilia sasa kwenye macho ya rohoni, kwenye masikio ya rohoni, kwenye macho ya rohoni, kwenye masikio ya rohoni. Naachilia damu ya Yesu. Sema naachilia damu ya Yesu. Sema naiachilia damu ya Yesu Kristo kwenye macho yangu ya rohoni, kwenye masikio yangu ya rohoni. Naachilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu. Hebu achilia hiyo damu, ndio. Achilia hiyo damu. Ng'ang'ana, ng'ang'ana. Kila mtu aombe, kila mtu aombe, kila mtu aombe. Kila mtu aombe, kila mtu aombe. Ng'ang'ana, ng'ang'ana. Masikio yako, macho yako yatiwe nuru, upate kuona, upate kusikia, upate kuona. Usiishi maisha ya kubahatisha, usiishi maisha ya kubahatisha. Upate kusikia, ndio, upate kuona, ndio.
Masopakataya, macho ya rohoni, macho ya rohoni Bwana, macho ya rohoni Bwana, masikio ya rohoni Bwana, pate kuona, nipate kuona, nipate kusikia. Mwambie Bwana, isopakata yeteketorata, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ruhusu damu ya Yesu, ruhusu damu ya Yesu, ruhusu damu ya Yesu, ruhusu damu ya Yesu ipite, ruhusu damu ya Yesu ipite, mazopreketeketo, ruhusu damu ya Yesu, ruhusu damu ya Yesu, ruhusu damu ya Yesu, ruhusu damu ya Yesu ipite kwenye masikio yako ya ndani, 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 kwenye macho yako ya ndani, yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru. Masopreheteriko rikatapae, nuru inapita, nuru inapita, nuru inapita, nuru inapita. Omba, ruhusu nuru ya Mungu ipite kwenye masikio yako ya ndani, ipite kwenye macho yako ya ndani. Mazorata soto rikota pahante soto rikotosata yakarapapapapapa yete soprekete yakatapa. E Bwana, e Bwana, nuru yako Bwana, nuru yako Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nuru ya Bwana ipite kwenye masikio yako, kwenye macho yako. Lisoprekete santa rikotopreketese. E Bwana, nuru yako, nuru yako Bwana, nuru yako Bwana, nuru yako Bwana, ifungue, ipite kwenye macho ya watoto wako, macho ya mioyoni yatiwe nuru, macho yao yatiwe nuru, masikio yao yatiwe nuru, masikio yangu Bwana yatiwe nuru, masikio yangu Bwana yatiwe nuru, macho yangu ya ndani yatiwe nuru, Soprekete, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana Yesu, nuru inapita.
Yes.
Yesu preketa yapa.
Jesus. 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 Watu ambao wako serious, something is happening kwako. Kuna kitu kinatokea kwako. Kama unaomba serious, kuna jambo linatokea kwako right now. Kuna kitu kinatokea kwenye masikio yako, kwenye macho yako. Kuna jambo Mungu anafanya. Usiombe kwa ulegevu. Hii ni vita. Hii ni vita ya masikio. Hii ni vita ya macho. Watu wengi wamefungwa macho yao. Watu wengi wamefungwa masikio yao. Na wewe usikubali kubaki hapo. Ndio, fungua hayo macho, ndio. Yes, ndio. Yes, ndio. Ndio, ndio, ndio. Macho ya watu hapa yenye magamba kwenye ulimwengu wa roho, yenye magamba kwenye ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu inapita kufungua hayo magamba kwenye ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu inapita kufungua hayo magamba, ndio.
Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita kwenye macho yako, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita kwenye hayo macho yafunguke, hayo macho yafunguke, hayo macho yafunguke, hayo macho yafunguke, hayo macho yafunguke. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita. Hilo giza ambalo limekaa kwenye macho linaondoka, hayo magamba ambayo yamekaa kwenye macho yanaondoka. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, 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 inapita kwenye masikio yako ya ndani. Ndiyo, masikio yako ya ndani yanafunguka, na adui anaachia, anaachia hayo macho, anaachia hayo masikio. Ratatatatata, ruhusu damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inapita, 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 inapita ndani yako, inapita ndani yako, inapita ndani yako, inapita, inapita, inapita. Unafungua hayo macho, macho yako yanafunguka, macho yako yanafunguka, masikio yako ya ndani yanafunguka, masikio yako ya ndani yanafunguka, ya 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 ya, yanafunguka, yanafunguka, yanafunguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 damu ya Yesu inapita. Ya baba baba.
Yesu.
Omba, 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 omba.
Weka mikono yako kwenye masikio na macho. Mkono mmoja weka kwenye masikio, mwingine weka kwenye macho. Kuna watu Mungu anataka kuwafungua saa hii. Sema kwa damu ya Yesu. Naomba uwe mtii kama vile Naamani. Nachokuambia fanya. Sema kwa damu ya Yesu. Saa hii chochote ambacho kimefunga macho yangu na masikio yangu ili nisisikie na kuona, saa hii, ewe roho wa giza, magamba ya macho na ya masikio unayezuia nisisikie, saa hii kwa damu ya Yesu, achia macho yangu.
Saa hii chochote ambacho funga macho yangu, masikio yangu.
Sema achia masikio yangu, achia macho yangu, achia, achia. Kuna watu Mungu anawafungua, ndio. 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 Kuna watu wataanza kuona biashara za kufanya, ndio. Kuna watu wataanza kusikia mawazo mazuri ya kuishi katika huu mwaka, ndio, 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 ndio. Funguliwa, ndio. Funguliwa ya macho, ndio. Funguliwa ya masikio, ndio. Funguliwa ya macho, ndio. Funguliwa ya masikio, ndio. Achia kwa ile damu ya Yesu, kwa ile damu ya Yesu, kwa ile damu ya Yesu, kwa ile damu ya Yesu. Kemea, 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 kemea vilivyokaa kwenye macho na masikio yako, kemea, kemea vilivyokaa kwenye macho na masikio yako, ndio. Kemea vilivyokaa, ndio. Vilivyokaa kwenye hayo macho, ndio. Vilivyokaa kwenye hayo masikio, ndio. Vilivyokaa kwenye hayo macho, ndio. Vilivyokaa kwenye masikio, ndio. Vinavyosababisha usikii, vinavyosababisha uoni, saa hii viachie, ndio. Viachie saa hii, ndio. Kemea, ndio, kemea, ndio.
Vinaachia, vinaachia, kemea, kemea, viachie, kemea, viachie. Hilo giza ambalo limekaa kwenye macho yako, hilo giza linaachia. Achia wewe giza, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Wewe pepo ambaye umekaa kwenye macho yake, achia, achia kwa jina la Yesu, achia haraka,
Achia, toka, achia, ndio. Ndio, kemea, ndio. Usikae kimya, endelea kuomba, ndio. Wengine wamefungwa macho wasiweze kuanzisha vitu, ndio. Wengine masikio yameziba na vitu wanatakiwa kuanzisha havianzi, ndio. Mwaka umeanza, lazima vianze, ndio. Lazima uvione, ndio. Lazima uvisikie, ndio. Lazima uvione, ndio. Kwa ile damu, kwa ile damu, ndio. Ombe, omba, kemea, ndio. Kemea, ndio. Kwa damu ya Yesu, ndio. Kwa damu ya Yesu, ndio. Achia.
achia kwa damu ya Yesu, achia haraka, achia macho yake, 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 achia hayo macho, achia hayo macho. Pepo uliyekaa kwenye macho, haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Kemea, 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 kemea.
Kuna watu mlikuwa wafanyabiashara wazuri, saizi hamuoni cha kufanya.
Ninaachia.
Saizi hauoni cha kufanya. Damu ya Yesu ipite, uweze kuona tena, uweze kuona tena, uweze kusikia tena, uweze kuona tena. Sio kwamba biashara haziwezekani, sio kwamba hali ya uchumi imekuwa ngumu, ni kwa sababu macho yako yamefungwa. Yafunguliwe tena, yafunguliwe tena, yafunguliwe tena, yafunguliwe tena, yafunguliwe tena, ndio. Kuna watu mnatamani kufanya vitu lakini hamuoni cha kufanya. Mwingine una hela sahihi kabisa lakini huoni kufanya nini. Macho yako yatiwe nuru. Macho yako yatiwe nuru. Macho yako yatiwe nuru. Wengine hata hela mnazo lakini hauoni cha kufanya. Macho yako yatiwe nuru. Jesus. Simama, simama wewe uliyekaa. Nyanyua mikono kwa Mungu. We are very serious. Tunatafuta hatima ya huu mwaka. Sio kitu chepesi, tunatafuta hatima ya huu mwaka. Kuna watu mnatakiwa kuanza vitu kwenye huu mwaka. Yaani uelewi unaendaje, na wewe unaenda tu kama mwaka jana. No. Masikio yamefungwa. Weka mkono mmoja hapo kwenye kichwa chako. Sema kwa damu ya Yesu. Saa hii naachilia damu ya Yesu kwenye ufahamu wangu, kwenye masikio yangu, kwenye macho yangu. Ewe uliyekaa kwenye haya macho, kwenye haya masikio, achia saa hii. Sema achia. Kemea ndio, kemea viachie ndio, kemea viachie ndio, kemea ndio. Magamba yaliyokaa hapo, hauoni vitu vipya, unaona vile vile vya zamani. Uachiliwe saa hii ndio, uachiliwe saa hii ndio, uachiliwe saa hii ndio. Funguliwa, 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 funguliwa ndio. Wekwe huru, wekwe huru ndio. Wekwe huru mwaka huu. Unatakiwa
Ufahamu wako ufunguke, lazima ufahamu wako ufunguke, akili yako ifunguke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Adui, achia akili yake, achia ufahamu wake, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka.
Yes, Lord. Naomba ukiri kwa kinywa chako haya maneno. Sema, Bwana Yesu, kwa kinywa changu mbele ya madhabahu yako ninakiri ya kwamba masikio yangu na macho yangu yako wazi sasa. Weka tumaini, sema weka tumaini ndani ya moyo wangu. Baada ya haya maombi niweze kuona njia na akili njema iwepo ndani yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Andaa sadaka yako, andaa sadaka yako. Kwa maana fadhili zako zadumu milele. Simama, tunataka kuondoka. Simama. Kwa maana milele. Nasema asante kwa Mungu wangu. Kwa maana milele. Nitaimba sifa zako milele. Nitaimba sifa zako kwa maana milele, milele, milele. Milele. Nyanyua sadaka yako kwa Mungu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa wema wako. Ninakurudishia sadaka mbele ya madhabahu yako. Ikubali sadaka yangu jioni hii ya leo. Moyo wangu unatamani kuona masikio yangu ya ndani na macho yangu ya ndani vinakutamani wewe. Sadaka hii ya Bwana naiachilia kwako, iwe alama na ukumbusho ya kwamba macho yangu mimi na masikio yangu mimi yaweze kusikia na kuona katika jina la Yesu. Tulia nikuombee. Mungu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Wewe upokee sadaka, ona sadaka zetu, uzikubali na kuzitakabali, na uipokee na mioyo yetu. Wewe uliyesema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwapo. Tunamaliza ibada hii jioni ya leo. Baba wa rehema, hata kama tunaondoka kimwili, mioyo yetu kwa njia ya sadaka inaleta mahitaji yetu mbele zako zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi utapokea baraka kwa Mungu na Tumeweka vikapu pia hapo nyuma kwa sababu watu ni wengi paa kule, usisongamane sana mbele. Mungu akubariki, tuonane kesho asubuhi na mchana na jioni. Baadaye usiku tutakuwa na kipindi ambacho tutarusha live cha maombi ya kuombea eneo la uchumi. Kwa hiyo kama unataka kuangalia kwenye mtandao, kwenye YouTube, utaingia kwenye YouTube ukiandika tu Emanuel Shemdoe utaona tuko live pale kuanzia saa 5 hivi usiku kama nusu saa. Na Mungu analo neno kwa ajili yako.
Tupokee baraka za Bwana na Mungu atutangulie tunapoenenda nyumbani. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Niwakaribishe asubuhi saa 12.